Sasa wewe unasikia aje? Wase wa NACADA ni wase wako na ngori, na ile ngori yenye wako nayo ni ati hakuna time ingine yenye wase wa campus ishaikuwa wanatumia mihadarati kama vile inatumika saa hizi. Na unasikia sana ndio ujue ni ngori, jana walikuwa na event fulani, na hiyo event nani alitokea? IG wa Makarau Douglas Kanja, alafu pia CS wa Interior Murkomen. Na unasikia ase walisema na wakaapa that watapigana na bizi ya mihadarati kama vile anti-terror inapigana ngwa nayo. Juu hata Douglas Kanja alikuwa anaagiwaje that wale wase wanauzanga mihadarati wakishamake hizo maganji wanatumianga hizo maganji wanaenda kufund mambo za terrorism huko hivyo. Sasa unasikia je kwa hiyo event, ndio event ifanywe, walikuwa wanapitia survey fulani yenye walipiga, na kwa hiyo survey walipiga kwa macampus 17 over 15,000 students. Hiyo kizungu imeingia. Yaani campus 17 lakini wakaipiga kwa wanafunzi 15,000 kwa hizo campus 17. Sasa kwa hizo campus walikuwa wanasema aje hawa say 15,000 that ile kitu yenye wametumia sana ni tei, hiyo ni 87%, na NACADA inasema ni kwa sababu tei iko easily accessible. Then pia fegi hiyo ni 64%, kuna wasee wa shisha hiyo ni 41%, na mimi nakaa hivi nashangaa, shisha, kwani shisha ziko wapi? Si gava imekuwa ikiban shisha, kwani nyinyi mnatoa wapi shisha wadau? Then pia kuna mambo ya vape, hiyo ni 31%. Wase wa jaba hiyo sawa, walishikanisha muguka na miraa, hiyo inakuja 19%. Then sawa wanasema ati reason watu wengi wanatumia jaba na jaba ndio hata rahisi ku addict wase ni kwa sababu ni cheap na bado ni easily available. Sasa ase wanasema aje that hii vice imekuwa ngori mpaka sasa imefika mahali penye ni national crisis, na mpaka sasa wamejam ile design yenye wanasema hawaamini vile mpaka wazazi ndio wanapeleka hawa wanafunzi wa campus. Kumbuka bado tunaongelea wanafunzi wa campus. Wazazi ndio wanapeleka hawa wanafunzi wa campus kwenda kutumia mihadarati like ni aje ati tutokee hivi mazee, wewe ushakuwa mtu mbigi nini nini, twende tukakate NACADA. Sasa wewe unasikia aje? Wase wa NACADA ni wase wako na ngori, na ile ngori yenye wako nayo ni ati hakuna time ingine yenye wase wa campus ishaikuwa wanatumia mihadarati kama vile inatumika saa hizi. Na unasikia sana ndio ujue ni ngori, jana walikuwa na event fulani, na hiyo event nani alitokea? IG wa Makarau Douglas Kanja, alafu pia CS wa Interior Murkomen. Na unasikia ase walisema na wakaapa that watapigana na bizi ya mihadarati kama vile anti-terror inapigana ngwa nayo. Juu hata Douglas Kanja alikuwa anaagiwaje that wale wase wanauzanga mihadarati wakishamake hizo maganji wanatumia hizo maganji wanaenda kufund mambo za terrorism huko hivyo. Sasa unasikia je kwa hiyo event, ndio event ifanywe, walikuwa wanapitia survey fulani yenye walipiga, na kwa hiyo survey walipiga kwa macampus 17 over 15,000 students. Hiyo kizungu imeingia. Yaani campus 17 lakini wakaipiga kwa wanafunzi 15,000 kwa hizo campus 17. Sasa kwa hizo campus walikuwa wanasema aje hawa say 15,000 that ile kitu yenye wametumia sana ni tei, hiyo ni 87%, na NACADA inasema ni kwa sababu tei iko easily accessible. Then pia fegi hiyo ni 64%, kuna wasee wa shisha hiyo ni 41%, na mimi nakaa hivi nashangaa, shisha, kwani shisha ziko wapi? Si gava imekuwa ikiban shisha, kwani nyinyi mnatoa wapi shisha wadau? Then pia kuna mambo ya vape, hiyo ni